Asante, mimi naitwa Charles William kutoka Wasafi TV. Mheshimiwa Mpina, hongera kwa hotuba ndefu. Swali langu ni kwamba Januari mwaka huu zilipigwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kumpitisha mgombea urais, na kwa matokeo tuliotangaziwa 100% ya kura zilizopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu ambao Mpina ni mmojawapo, walisema kwa kauli moja Rais Samia awe mgombea wa chama hicho. Kwa sasa unatuambia hapaswi kuaminika na sio mgombea sahihi. Je, Watanzania wanawezaje kumwamini mwanasiasa mwenye ndimi mbili ndani ya muda mfupi?
Asante sana Charles, tutarudi tena tupate swali moja hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Joel Ngile, natokea The Chanzo. Ndugu Mpina, mimi nina swali moja tu. Wakati ukichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Muungano na Mazingira mwaka 2017-18, ulieleza kwa kirefu sana umuhimu na mafanikio makubwa ya muundo wa muungano uliopo hivi sasa wa serikali tatu. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, leo hii upo ACT ambao tunajua serikali mbili awali, na saizi uko ACT ambao tunajua wana mtazamo tofauti kuhusiana na swala zima la muundo wa muungano. Swali langu ni je, kwako wewe swala la muungano na muundo wa muungano ni swala la principle au ni swala la pragmatic tu, inategemea na uelekeo wa kisiasa uliopo wakati uliopo?
Asante sana, twende tena upande ule tafadhali, twende upande huu, na ukipata nafasi utaje jina pamoja na chombo unachotokea. Asante sana, karibu sana kwa ufupi.
Lilian Timbuka, mhariri kutoka Mwananchi. Nimekusikiliza vizuri na unasema kwamba ulishaanza kuona mwelekeo mbaya kwako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi umeamua kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na umejiunga na ACT Wazalendo. Tulikushuhudia mama yetu hapa akikukabidhi kadi ya chama. Sasa mimi naomba kuuliza, ile kadi ya CCM bado unayo ama umeirejesha?
Asante sana, tunachukua hayo maswali matatu. Mheshimiwa Mpina, karibu sana kwa dakika 3 kwa ajili ya kuyajibu tafadhali. Tutarejea tena kwa awamu ya pili.
Labda tuanze na hili la dada Lilian kwamba hiyo kadi ya CCM, mara nyingi inakuwaga ni hiari tu. Wewe unaweza ukaamua mwenyewe ipeleke wapi. Yaani hamna mahala ambako inalazimishwa kwamba lazima uirudishe au ufanye nini. Kwa hiyo namna nitakayoifanya hii kadi ya CCM itakuwa utaratibu wangu binafsi. Na kwa sababu haitolewi bure, ni mtu umeilipia, kwa hiyo ni kama inakuwa mali yako. Kwa hiyo wanachama wangu ulikoma toka siku ile nilipopokea kadi, nilipokabidhiwa kadi ya ACT Wazalendo. Muundo wa muungano, kwamba wewe ni muumini wa muundo wa muungano, na kwamba ulipokuwa wizara ya Muungano, ulipokuwa naibu waziri ofisi ya rais, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ulihutubia hizi serikali mbili, si nadhani unazungumzia serikali mbili. Mimi ndio nilikabidhiwa kwa sehemu kubwa na wakati huo kushughulika na hizi changamoto za muungano ambazo wananchi walikuwa wakizilalamikia sana za pande zote. Na moja ya jambo lililokuwa linalalamikiwa sana ni hili, na kwamba na mimi binafsi ukiniuliza mimi binafsi kabla hata ya kujiunga na ACT Wazalendo, mimi ni muumini wa serikali tatu, kwa sababu sioni mantiki yoyote kama huu, wote tume experience huu muungano wetu umeshakuwa wa siku nyingi. Kwa hiyo hizi kasoro tulizo nazo hapa, mimi nimekaa pale najua kuna mambo ambayo hatuwezi kuyatatua bila kuwa na serikali tatu. Ninajua yani tutakuwa na muungano ambao utalalamikiwa miaka nenda rudi. Kwa hiyo nimekaa pale miaka miwili kama naibu waziri Ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Matatizo na changamoto nyingi za muungano, bila kuwa na serikali tatu tutakaa na muungano ambao utalalamikiwa kila leo. Kwa hiyo mimi ni muungano, ni muumini wa serikali tatu, na Mwenyezi Mungu atakaponijalia hiyo Oktoba nikipata hii nafasi, na chama changu kimeagiza kwamba ni miezi 6 mchakato huu umeanza, mimi nitaagiza jukwaani pale baada ya kuapa mchakato uanze wa kupata katiba mpya ambayo itaruhusu kuwepo na serikali tatu. La mwisho ni kwamba unasema kwamba wewe ulimpinga, unasema kwamba Samia ni mgombea mbaya, lakini wewe ulimpitisha katika mkutano mkuu ule. Nadhani kuna klipu inatembea ambayo inaonyesha kabisa kwamba nilikuwa kwenye mkanganyiko mkubwa wa fikira baada ya kuliona lile tukio limefanyika namna ile, kwa sababu mkutano ule haukuwa mkutano wa kuteua wagombea na ajenda ya wagombea haikuwemo miongoni mwa ajenda tulizosomewa kwa siku hiyo, lakini ajenda ya kumteua rais ilikuja kuibukia kwenye usomaji wa ilani. Kwa hiyo ikaibuka kama mengineyo. Sasa swala la kuteua mgombea wa urais lina procedure zake ambazo sisi wajumbe wa mkutano mkuu tunaletewa mgombea ambaye ameshachujwa na vikao mbalimbali vya chama na kuletewa sisi kwamba huyu ndio mgombea, tunampigia kura. Kama wameletwa wawili, kama yuko mmoja tunampigia kura ya ndio, na baadaye matokeo yake kutangazwa.
Hivyo unataka kumaanisha kwamba haukuwa sehemu ya waliopitisha?
Na sikuwa sehemu ya waliopiga kura kabisa, na naomba niseme leo kwamba sikuwa sehemu ya waliopiga kura kwa sababu sikuona kama kulikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Na jambo hili sasa hivi ndugu yetu Dr. Malisa amelipeleka Mahakama Kuu kule Dodoma, na amefungua kesi ya kupinga huo utaratibu wa uteuzi uliofanyika wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais, nafasi ya makamu wa rais na nafasi ya rais wa Zanzibar. Na kama itafika mpaka siku ya uteuzi mahakama haijaamua, pengine tume inaweza isiwateue wagombea wa CCM, na kwa mara ya kwanza CCM wanaweza kukosa wagombea wa kugombea nafasi hizo.
Asante, asante sana. Hilo swali liliulizwa na ndugu Charles William kutoka Wasafi TV. Asante sana. Naomba mtu mmoja kwa upande ule, Wilberforce, karibu. Alafu pale nyuma naomba utajitambulisha wewe ni nani na swali tafadhali kwa ufupi.
Shukrani sana. Mimi naitwa Wilberforce Ngoto kutoka Jambo TV. Mheshimiwa Luhaga Mpina, nina swali moja. Kuna tuhuma kwamba mwaka 2020 katika uchaguzi wa ubunge wako pale Kisesa haukushinda, lakini ilitumika dola kwa kupitisha dhidi ya mgombea wa Chadema. Hili dola la mwaka 2020 haliunguzi nafsi yako? Lakini la pili, uko katika chama ambacho kinasema Oktoba linda kura. Mnalinda vipi kura hizo ambazo tumeshuhudia baadhi ya vyama, baadhi ya chama kikisema kwamba mifumo ya uchaguzi haiko sawa? Shukrani sana.
Asante sana Wilberforce.
William, bado naendelea.
Tafadhali ngoja tupate watu watatu hapa katikati, karibu.
Asante, naitwa Michael Noel, natokea Star TV. Mgombea, ulitueleza katika hotuba yako kwamba hiki chama amejiunga nacho, lakini chama ambacho ni kichanga, na kama ni kichanga pia ukaeleza namna ambavyo hata mapato yake pia hawawezi kufananisha na Chama cha Mapinduzi, na tunafahamu kwamba kampeni ni gharama, unapaswa kuzunguka nchi nzima kuomba ridhaa ya Watanzania. Wewe binafsi utakuwa na mchango gani kwenye hilo kuhamasisha, kama ambavyo tumeona wenzenu wakihamasisha wafanyabiashara na makundi mbalimbali kuchangia? Utakuwa na ushawishi gani kwa umma kusaidia kampeni za chama kichanga kama hiki, na wewe binafsi utamudu vipi kuzunguka nchi nzima? Asante.
Asante Michael. Ngoja hapa. Karibu sana.
Jina langu ni Frank kutoka Tugenda TV. Swali langu ni moja.
Tangu ACT Wazalendo walipowaniwa rais watatu ambao wamegombania katika chama hichi walirudi kwenye vyama vyao. Je, tutegemee wewe kurejea tena CCM?
Asante sana. Okay. Mheshimiwa Mpina, tukupe nafasi hiyo. Tutarejea tena kwa awamu ya tatu ambapo basi ndiyo itakuwa awamu yetu ya mwisho. Hivyo kama una swali liandae moja kwa moja. Karibu sana kwa kujibu maswali. Tuanze na ndugu Ngoto.
Swali la kwanza katika hii awamu liliulizwa kwamba uchaguzi wa jimbo la Kisesa mwaka 2020, na mimi nimekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa, maanake kama ni miaka 20, maanake nimechaguliwa katika chaguzi 4. Hakuna uchaguzi hata mmoja ambako Mpina aliomba msaada wa kusaidiwa kushinda. Hakuna. Na hata hii ya mwaka 2020, maneno haya yote yaliyozungumzwa haya, wagombea wote wa vyama vyote tulikuwa kila mmoja na matokeo yake mkononi yaliyosainiwa na mawakala wa pande zote katika uchaguzi huo, na kumbukumbu zote zipo. Kwa hiyo ukikuta mtu anazungumza Mpina sio ya kushinda kufanya nini, huo ni uongo, kwa sababu taarifa za ukaguzi sio jambo la siri. Yaani sio jambo ambalo tu anaweza akaibuka mkurugenzi wa uchaguzi kula akatangaza. Kila kijiji, kila kituo na matokeo yalibandikwa, kila kituo. Hakuna kituo hata kimoja ambayo matokeo hayakubandikwa. Kwa hiyo kila kituo Mpina alipata ngapi na wagombea wengine walipata ngapi, Mpina alipata ngapi na wagombea wengine walipata ngapi. Ninachoweza kusema tu, wale wananchi wa jimbo la Kisesa mwaka 1995 tu zilipoanza siasa za vyama vingi, wenyewe walienda vyama vingi. Ni watu ambao sisi hawaipendi by nature. Na kwa sasa walikuwa wakilia sana, huyu Mpina kwa nini anang'ang'ana kukaa CCM? Kwa hiyo sasa hivi tunachoenda kukifanya katika hilo jimbo la Kisesa, tutafagia madiwani wote, wabunge wote. Na wao kilio chao kilikuwa kwamba Mpina huyu aondoke CCM. Kwa hiyo ukiziona kura zangu za miaka yote, pamoja na kwamba wanaendelea kunipa imani, lakini ni very competitive, yani unaona kabisa zinashindana, kwa sababu kwa sehemu kubwa wananchi wale wanaamini kwenye upinzani, na ndio maana ilipoingia tu upinzani mwaka 1995 jimbo la Kisesa lilichukuliwa na upinzani kwa miaka 10. Nimekuja kulichukua mimi likiwa na wenye viti wa jimbo lenyewe lilikuwa upinzani, madiwani wa CCM walikuwa watatu tu kati ya madiwani 10.
Twende swali jingine, samahani.
Serikali za vijiji, kati ya vijiji 49 CCM walikuwa na vijiji 12 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni jimbo ambalo kwa namna ukienda na mtu tu wa kawaida, yani anajiita tu mwana CCM, hawezi kushinda, kwa sababu wenyewe wanaamini kwenye upinzani na walishapoteza matumaini ndani ya CCM kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu yangu unayesema kwamba sijui uchaguzi ulikuwaje, chaguzi zangu zote unaweza ukapata rekodi ya uchaguzi kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2020. Hakuna mahala popote sisi ambako, na wala mimi sijui namna ya kupewa favor katika chaguzi, sijui.
Asante sana. Twende kwenye swali jingine tafadhali.
Swali la pili, mnazungumzia mambo ya chama. Sisi tumejipanga kuingia kwenye uchaguzi kwa mipango sahihi ya kufanikisha kupata fedha za kuendesha kampeni na kufanya uchaguzi. Kwa hiyo hii mipango mingine hii huwezi ukatokea hapa ukaanza kutangaza mipango yako ikoje, lakini sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kwa namna ya kushiriki uchaguzi huu, na sisi hatutakuwa na mipango ya ovyo kama ya CCM. Mnaenda kuitisha harambee ya kuchangisha bilioni 100. Sheria za uchaguzi zinawataka msizidi bilioni 25. Sheria usizidi bilioni 25. Mnaenda kuanzisha harambee pale ya kuchangisha bilioni 100. Tena ukiwa chama tawala, huku ukijua kabisa kuna conflict of interest kubwa.
Walipa kodi ambao wengine wanaweza kuja kutafuta huruma ya kusamehewa kulipa kodi. Kuna wezi tunaowadai ambao wanaweza kutumia nafasi hiyo kutafuta huruma ya kusamehewa. Kama nilivyotoa, mmoja ya watu pale ametoa fedha pale, tunamdai bilioni 400 leo miaka 5. Amekosekana wa kumdai. Maanake CCM hawezi kuwa na msukumo wa mtu kwenda kumdai ambaye mnaenda kumuomba msaada. Utapataje nguvu za kwenda kumdai? Kwa hiyo wenzangu hawa sijui wamepaniki nini waliposikia Mpina amechukua, Mpina wa ACT Wazalendo alipochukua fomu hiyo akapaniki. Alafu unaenda kuchangisha, kwa sababu unapoenda na michango hii pia lazima uwe very smart. Kwa mfano unapotaka kuchangiwa kwa ajili ya kampeni, hata tume yenyewe tu haijateua wagombea, unaenda kuingia kwenye hili jambo katikati ya ratiba ya tume, unaenda kuingiza jambo ambalo lina contradict mpaka na sheria za nchi. Kwa hiyo sisi na chama changu tumejipanga vizuri na tulifanya mazungumzo mazuri ya kisayansi. Mnakaa mnaumiza vichwa. Yaani nimependa vichwa vya ACT Wazalendo, sio kama huko kwetu kule. Sio kule kwetu kule mnaambiwa saa nyingine mnaambiwa kula 100 wakati wengine hata hawamo kwenye ukumbi, kwa sababu hizo kula 100 hizo zipatikanaje wakati watu wengine hawakuwemo hata kwenye ukumbi.